Karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tuko na episode ya pili ya mashine hii hapa safi wanaita The Day of the Jackal. Basi hii ikiwa ni episode ya pili, kama hujaangalia episode ya kwanza fanya kucheck katika channel yetu hii hapa uweze kuona episode ya kwanza ili tuende pamoja katika episode hii hapa ya pili. Basi episode ya pili inaanzia jijini London nchini Uingereza, ikiwa ni nyumbani kwa bibi Bianca. Asubuhi anapigiwa simu na Alison, yule mama aliyempa kazi ya kutafuta namba ya Norman Stock. Sasa Alison analalamika mtoto wake amekamatwa. Bianca anajifanya kama vile hajui kinachoendelea, lakini Alison anasema kwamba anajua anayemfanyia yote haya ni Bianca na anamuomba sana kama inawezekana amsaidie kumtoa binti yake kule polisi, kwa sababu polisi wamekataa kumruhusu hata kuongea naye kwa simu. Sasa Bianca anadai kwamba endapo Alison akimletea namba ya simu ya Norman Stock, basi mtoto wake ataachiwa mara moja. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba binti tayari amefariki, na leo hii huko makao makuu ya MI6 wanajadili wafanye nini, kwa sababu walimkamata binti kinyume na sheria na amekufa mikononi mwao. Kwa hiyo kwao hili ni tatizo. Basi wakiwa wanazungumza, anaingia mtaalamu Mr. Carver na Bianca anaambiwa kwamba huyu jamaa ndio huwa anasafisha makosa ya agents wa MI6 na leo ameitwa ili kusafisha makosa ya Bianca. Mtaalamu Mr. Carver anasema kwamba binti alifia mikononi mwa polisi, hivyo kisheria jeshi la polisi ndio linahusika na kifo hicho, lakini kazi yake ni kuhakikisha 100% kesi hii haigusi hata mlango wa MI6, kwamba MI6 hawahusishwi kwa lolote. Sasa namuuliza Bianca kwamba ni nani ambaye alimuona alipoenda kituo cha polisi, na bibi anadai kwamba ni askari mmoja tu aitwaye Gillespie ndiye anayemfahamu vizuri, lakini wengine hawamfahamu. Mr. Carver anadai kwamba atazungumza na Gillespie na kuhakikisha kesi hii haimgusi Bianca wala MI6. Sasa mtaalamu hapa anadai hii operation ya kumtafuta Norman ifungwe mara moja kabla haijaleta matatizo zaidi kwa MI6. Lakini Bianca anadai kwamba ameongea na Alison leo asubuhi na amempasha moto, kwa hiyo namba ya simu inakuja sio muda. Lakini mtaalamu anaendelea kupinga na bosi anaamua kuingilia kati, anasema kwamba tayari wameshatoa ahadi kwa usalama wa taifa wa Ujerumani kwa watawasaidia, kwa hiyo operation lazima iendelee. Na Bianca anaongezea kwamba Alison hatakiwi kufahamu kuhusu kifo cha binti yake mpaka pale atakapoleta namba ya simu ya Norman. Lakini anaambiwa kwamba hawawezi kukaa na maiti kwa muda mrefu, kwa hiyo wanampa masaa 24 namba hiyo imepatikana, la sivyo itabidi wapeleke maiti ya binti kwa wazazi wake. Basi baada ya kikao, Bianca anapiga simu kwa Alison na kumdanganya kwamba ameongea na mabosi wake na Emma anaweza kuachiwa, lakini sharti ni kwamba namba inatakiwa ipatikane leo leo ndio mtoto wake ataachiwa bila tatizo. Hii inaonekana kumuumiza sana roho Bianca, lakini yupo kazini. Hawa watu wa usalama huwa na mambo mengi sana kifuani. Sasa upande wa pili kwa Eddie anaamua kuanza kuchunguza hawa waliomdhulumu pesa ni wakina nani. Mke wake anakuja na anamuuliza mbona kama hayuko sawa. Mtaalamu anadai kwamba amedhulumiwa pesa zake ndio maana hayuko sawa. Mke wake anamuuliza kwa hiyo atafanyeje? Amsindikize akachukua hizo pesa au inakuwaje? Lakini mtaalamu anadai kwamba shida sio pesa, ila shida ni kwamba hawa waliomdhulumu kama akiwaacha watamharibia jina lake na hii itamfanya aonekane fala kwa wateja wake wengine. Kwa hiyo anawasaka sio kwa ajili ya pesa, bali anataka kuwakumbusha wajamaa kuheshimu kazi za watu. Sasa katika jengo hili hapa leo kuna kikao kidogo, na hawa ndio wateja wapya wa Eddie wanaotaka kumuua UDC. Na leo wanajaribu kushauriana kama mlipe milioni 100 mshikaji au atafute mtu mwingine. Lakini mzee anasema kwa jambo ambalo anataka kulifanya UDC, milioni 100 sio kitu, jamaa anatakiwa auawe haraka sana. Sasa kabla kuendelea, hii ndio sababu anataka kumuua UDC. Huyu jamaa ni bilionea na ametengeneza software moja inaitwa Liver. Na hii software endapo akiiachia itaweka hadharani siri za namna matajiri wote wanaingiza pesa zao na pia kiasi gani kipo benki kwenye akaunti zao. Anapoulizwa kwenye interview kuhusu yeye, anadai kwamba yeye anaingiza pesa zake zote kwa halali, lakini anaamini kuna matajiri wengi walio na mengi ya kuficha kuhusu vyanzo vyao vya mapato na utajiri. Na hii hapa ni uhalisia hata katika maisha yetu ya kawaida, matajiri wana siri nyingi sana. Sasa leo ni siku ya kuzaliwa mtoto wa Eddie na familia ya mwanamke imekusanyika, lakini Eddie anakataa kupigwa picha na naamini unaelewa ni kwa nini. Sasa baadaye kidogo akiwa amekaa na shemeji yake ambaye anamletea stori za kuwekeza pesa kwenye biashara ya baa, Eddie anapokea ujumbe kuhusu uchunguzi anaofanya. Sasa njia anayoitumia Eddie kutafuta waliomdhulumu ni kwa kufuatilia benki walioitumia kumtumia malipo yake ya kwanza kabla ya kazi, na ujumbe huu unaonyesha benki hiyo inapatikana Ujerumani. Sasa mtaalamu inambidi aanze safari bila kupoteza time. Anapotaka kuita Uber, mke wake anamwambia kwamba atamuendesha yeye mwenyewe mpaka airport, maana anataka kumsindikiza. Basi anamsindikiza mpaka airport. Unapofika wanaagana, lakini mtaalamu tunamuona haingii airport, bali anaingia kwenye taksi nyingine kuelekea sehemu ambako huwa anahifadhi dhana zake za kazi. Maana hii issue imejitokeza, lazima ifanyie kazi. Sasa upande wa pili, Bianca anaichunguza video ya muuaji siku alipovamia ile kampuni, na kisha anapeleka taarifa kwa bosi wake kwamba huyu jamaa kuna uwezekano alikuwa ni mwanajeshi wa nchi yao, yani mwanajeshi wa Uingereza. Anapouliza amejuaje, anadai kwamba amechunguza aina ya silaha aliyoitumia siku ya tukio na pia begi aliloshika linatengenezwa na kampuni ambayo ni ndogo sana nchini Uingereza, na kampuni hii haina matawi yoyote nje ya nchi. Kwa hiyo kama alinunua begi hili lazima alinunua ndani ya nchi hii. Lakini bosi wake anamwambia kwamba mtu yoyote anaweza kununua begi ndani ya Uingereza na kwenda kuliuza nje ya nchi. Kwa hiyo afanye uchunguzi zaidi, huu aliofanya hautoshi, na pia ahakikishe leo leo anaipata namba ya simu, la sivyo watapoteza nguvu pekee walionao juu ya Alison, maana akigundua mwanae amekufa hatakuwa na sababu ya kuwasaidia.
Basi leo jioni Alison akiwa na mume wake anamwagiza akamnunulie kinywaji, na jamaa anapotoka Alison anachukua simu na kupiga picha majina kisha anamtumia Bianca pasipo mume wake kujua. Wakati Bianca akiwa nyumbani kwake anapata dina, ujumbe unaingia kwenye simu yake. Anapoenda kuangalia anakuta ni zile namba kutoka kwa Alison. Basi naye pia bila kupoteza muda anatakiwa kuingia kazini kufuatilia hizi namba. Kwa hiyo anaomba radhi kwa familia yake kisha anaingia kazini. Anakutana na timu ikiwa tayari kabisa kuanza kazi na leo wanaitrack ile namba aliyowatumia Alison. Wakati huo Eddie leo anakutana tena na wateja wake wapya aliowaambia wamtafutie milioni 100 ndio wamfuate. Sasa wanapokutana, Eddie anadai kwamba UDC anaweza kujihisi ni Mungu kwa sababu ana pesa nyingi, lakini ni mwanadamu wa kawaida tu. Kama pesa ikisoma, jamaa anapumzika kwa amani chap chap. Lakini madamu anadai kwamba milioni 100 ni pesa nyingi sana, hivyo anamuomba wapunguzie kidogo. Pia madamu anadai kwamba wao sio magaidi bali wanafanya hivi kwa ajili ya kuokoa ugali wao. Kwa hiyo wako tayari kumpa jamaa milioni 20 ya kuanzia na pesa nyingine atapewa akimaliza kazi. Eddie anakubali kazi, lakini kabla hajaondoka madamu anamwambia wanahitaji jina ambalo watakuwa wanalitumia kumuita endapo wanamhitaji kikazi, na mtaalamu anadai wamuite The Jackal. Sasa mtaalamu anapotoka hapo anaelekea moja kwa moja benki kufuatilia ile issue, na mfanyakazi wa benki anamwambia waliomtumia pesa ni kampuni moja hivi inayoitwa Elelini. Wakati wa Bianca na timu yake wanafika mahali ile namba inasoma kwenye GPS, wanasogea taratibu kimya kimya mpaka mlangoni. Wanaanza kuita kama kuna mtu ndani ajitokeze, na wanapoona kimya wanavunja mlango. Lakini wanapoingia ndani wanakutana na kasheshe. Mmoja wao analipuka na bomu na kabla hajakaa sawa anashambuliwa na risasi. Bianca anasubiri kidogo na anapoona kimya anasogea adui aliko, lakini anachelewa. Anakuta mwamba ndio huyo anasepa na gari. Anatoa taarifa makao makuu kwamba timu yake iko chini na inaonyesha walikuwa wanasubiriwa. Yaani hawa wahuni walikuwa wanajua kabisa kwamba jamaa wanakuja. Wakati huo Eddie anapotoka benki anaingia chemba na kuanza kuichunguza ile kampuni. Anapochimba sana ndio anakuja kushangaa, anamkuta mtoto wa Manfred ni mmoja wa wamiliki wa kampuni hiyo. Mtaalamu anachoka maana huyu dogo ndiye aliyemwacha hai kule kwenye kampuni baada ya kumjeruhi mguu. Sasa huku Bianca amefeli kazi na wakati huo Eddie anagundua kuwa kuna uwezekano aliajiriwa na dogo ili amuue baba yake. Ili kujua nini kinafuata, tukutane tena katika recap ya episode ya 3. Usisahau kulike na pia kusubscribe katika hii hapa. Sina la ziada, niseme see you on the next one.